Bana, tuzidi kukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa siku hii ya leo, kama umefanikiwa kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hope kwamba umekutana na story hii hapa ambayo inazungumzwa kwa wingi sana. Lakini pia kama ulivyoona hicho kidebe hapo kinavyorukwa cha nyimbo ya Komasava bana, imeenda mtaani sana, imeonekana katika sehemu mbalimbali ikiwa inashika namba moja katika nchi mbalimbali. Sasa baada ya nyimbo hiyo ya Komasava kuzidi kufanya vizuri zaidi bana, watu mbalimbali wameweza kuanza kuzungumza. Kama tunavyofahamu na tunavyojua kwamba kila kitu kikifanyika, watu wengi sana wanatolea wana maoni yao. Huwezi kumnyima mtu kutoa maoni yake, si ndio? Yale ambayo anafikiria. Hivi kwa nyimbo ya Komasava, ubora wake ilivyo, unahisi kwamba Diamond anatumia miracle, yani anatumia nguvu za ziada, anatumia nguvu za giza kuweza watu kuvutiwa na kile ambacho anakifanya? Kumbuka story kama hii nilishia kukusogezea, lakini tunaona kama story zinazidi kuenea, zinazidi kuongeleka sana. Utakumbuka kwa sasa hivi nyimbo ya Diamond mpya ni Komasava, lakini kama ulivyoona hiyo video, lakini kama unavyozidi kutazama hizi video ambazo unaendelea kuzitazama hapo bana, muda wowote ule tutegemee ngoma pia kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo muda wowote ule tutegemee ngoma kutoka kwa Diamond, lakini wakati wote tunategemea ngoma kutoka kwa Diamond bana, yamezungumzwa mengi sana. Utakumbuka kipindi Harmonize anatoka Wasafi, alivyokuwa anatoka Wasafi bana, aliacha ngoma yake ya Happy Birthday kule ambayo ni bonge moja ya ngoma ambayo inaimbwa kwenye birthday nyingi sana. Sasa Harmonize mwenyewe akaposti leo kwenye Instagram yake akaandika kwamba niliwaachia nyimbo, umeona Niliwaachia nyimbo lakini hakufuatilia na nini, lakini ni nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri. Aliwaachia kina nani nyimbo? Kumbuka Harmonize amesema kwamba aliwaachia Wasafi nyimbo yake kipindi anatoka WCB, hakuchukua nyimbo yake kwa Diamond. Lakini all in all ni kwamba wengi wamezungumza sana kuhusiana na Diamond, mziki ambao anazidi kufanya. Kumbukwe Diamond sasa hivi ngoma yake Komasava inapigwa zaidi ya nchi 200 duniani. Yani mabara yote bana nyimbo yake inasikika. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza why Diamond anafanya hivi, lakini show alivyokuwa anapiga show Dubai, wengi sana wakawa wanazungumza kwa sababu sehemu ambapo Diamond alipiga show Dubai hakuna msanii wa bongo ambaye alishawahi kufanya show pale. Pale ndo akadhihirisha ukubwa wake mkubwa kabisa. Lakini wengi wakawa wanafananisha pia na nguvu za giza. Wakawa wanasema Diamond sio kwamba ni mtu pekee ambaye anafanya makubwa kihivyo kushinda watu wengine, lakini yeye kwa sababu kuna nguvu ambazo anazitumia basi ndo zinapelekea kwamba yeye aweze kwenda kufanya vizuri, lakini zinampelekea kwamba kwa upande wake mwenyewe watu waweze kuona kwamba anafanya kitu ambacho wengi wanakipenda, lakini ukweli ni kwamba yeye anafanya vitu vya kawaida kabisa. Binafsi mwenyewe mimi kwa level ambayo amefikia Diamond ni level ambayo ni kubwa sana, tangia kufanya show za zile local na sasa hivi kufanya show ambazo ni international. Tunajua mdogo mdogo mtu huwa anakuwa kila siku. Kwa hiyo kwenye kukua kwake kila siku naamini pia ndo kumempelekea mpaka mafanikio ambayo tumeona anazidi kuyafanya, anazidi kuyapata zaidi na zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza sana Diamond, lakini pia nampongeza pia na Harmonize kwa sababu tumeona ni watu ambao kwa sasa hivi ukiwataja au ukisema umention watu ambao wanapambania zaidi kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hauwezi kuacha kuwataja hawa watu, japo wapo wengi wakina Jux, wakina Alikiba, wapo watu wengi sana ambao wanapambania muziki wa Bongo Flava, lakini hawa wawili wameonekana kama icon. Wewe maoni yako ni yapi? Unahisi kwamba Diamond hizi kelele za kuhusishwa na kwamba yuko anatumia nguvu za ziada na nini na nini, wewe unahisi ni kweli? Na kama sio kweli, wewe unafikiri kwa sababu gani watu wanazungumza hivi? Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment na mimi nikasoma comment yako, lakini usisahau kushare kazi zetu, lakini kuendelea kuview na kuendelea kucomment katika sehemu mbalimbali, lakini hakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili kuendelea kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi kwenye Instagram yangu natumia Bm Mbasha.